Manake kazi mmeshindwa, kaeni pembeni kwa hiari yenu. Tulikuja tukawaomba, na bahati nzuri tunashukuru message iliwafikia kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kazi ilikuwa nzuri sana, tuwapongeze kwa hilo. Na mkaona baadhi ya waandishi wa habari nilimtafuta mwenyekiti akawa amejibu akasema yeye yupo kikatiba madarakani, hawezi kutoka. Hao wanaongea ni wapiga kelele. Yaani sisi mwenyekiti ametuta sisi ni wapiga kelele, na ametuambia yeye madarakani hatoki. Kasema yeye madarakani hatoki, yupo kikatiba.
Baada ya msimu wa 2024-25 wa soka nchini Tanzania kumalizika, klabu ya Simba imejikuta katika hali ya sintofahamu na misukosuko ya kiuongozi, huku sauti za mashabiki na wanachama zikizidi kupaza sauti dhidi ya mwenyekiti wao Murtaza Mangungu.
Lakini niwaambie, mimi lawama zangu naelekeza kwenye uongozi wangu wa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu hivi, tarehe ambayo bodi ya ligi au TFF walitangaza kwamba mechi ni tarehe 25 ya mwezi wa 6, kama viongozi wa Simba walikuwa wanajua hawana mlango wa kutokea, lazima hii dabi waicheze, itakiwa tu waseme kwa sababu huyo Mangungu kiongozi wote wa Simba anapopigiwa kula, apigiwi kula na wanatemeke Kinondoni na Ilala tu, anapigiwa kula na wana Simba wote Tanzania.
tutacheza,
Kama hii game ambayo amethibitisha kabisa uongozi wa Simba kwamba hauna mlango wa kutokea, lazima hii game ichezwe. Wangesema bwana, kwa tarehe hii iliyopangwa tunacheza, wangemaliza, tusingewadai. Tungeidai timu, tungeidai benchi la ufundi, tungewadai wachezaji.
Wezi tuliokuwa kidogo nje na klabu, yeye ndio mwenye, yeye ndiye anakuwa na timu, yeye ndiye anakuwa timu kamili na kila kitu, ana uwezo kuiamisha timu peleka hivi peleka hivi, kwa sababu tumeshampa madaraka kwa kumchagua, sawa. Hata kama yeye hafuatilii yale yanayowatuma kazi au wanaojiita viongozi wa wilaya wakati hawajachaguliwa, wanachofanya wanamdanganya tu, hawana kichochote wanachofanya huku. Utakuta sasa watu wote wa mpira, watu wote wa mpira sasa wamesusa, wametulia kutokana na watu waliokumbatia, hawa aliowakumbatia yeye, wasiochaguliwa. Sawa, hawa wasiochaguliwa wahuni, tukabeba wahuni kaweka pale, na yeye mwenyewe anatuletea mambo hayo. Atuache bwana, atuache, atuache.
Dakika za jioni nimekuja kugundua
uchungu na Simba tangu tuko watoto. Hatujaja Simba juzi, tumetoka kwenye ubunge, basi unakuja Simba hivi kwa sababu ya kutafuta nini kwenye ubunge? Ah, atuache. Tuna machungu tangu watoto, tunatukanika sana. Sawa. Mimi siioni timu ya Yanga kutufunga sisi. Sioni ubora mnaosifia Yanga. Ina timu ya kawaida tu. Yanga angekuwa bora angemfunga Singida goli 5. Yanga angekuwa bora angemfunga nani hapa? Angefunga goli 3 hapa. Yanga angekuwa bora. Sawa? Sio kwamba sisi hatuna ubora kucheza na Yanga. Mazingira fulani fulani tunazidiwa. Mwenyekiti, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga mwenyekiti halali. Huyo mwenyekiti unamkuta kabisa halali, ukiwa mwenyekiti tafu kabisa ulali. Mwenye unasimamia kambi, mwenye mpaka mechi ya mwisho. Ana relax, tunamkuta anatengeneza magari yake. Anatengeneza magari yake pajua anatengeneza hapo. Hana habari kabisa kama kuna mechi. Sasa si wa nini huyo? Kaletwa pale kuja kutuumiza sisi. Kaletwa pale kutuumiza sisi, tunamuomba tuache. Atuache Mangungu. Tunaomba Mangungu, Mangungu. Tuache, tuachie timu yetu Mangungu. Hatutaki. Si hatuli kwako bana. Tuachie timu yetu Mangungu kwa usalama. Kwa usalama Mangungu, tuachie timu. Achia ngazi, achia ngazi. Wala Simba wote Tanzania sasa hivi tunaliamsha kwenye hiyo. Mangungu achie ngazi.
Kinachoendelea kwa sasa ni tetesi za usajili ambazo kwa namna moja au nyingine zimefunika swala Murtaza Mangungu. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali anazungumza kuhusu usajili tu na namna msimu ujao utakavyoanza kwa kurekebisha makosa yaliyofanywa ili kuijenga klabu hiyo.
Bado mchezaji mmoja ama wawili hivi tunamalizia taratibu zao za mauzo, na baada hapo tutakuja kutoa taarifa kitu gani kimekamilika. Wachezaji ambao tunakusudia kuachana nao tayari tumesha kubaliana nao kila kitu huku. Kwa hiyo imebaki nafasi ya mchezaji kukubaliana na timu yake mpya huko. Wakishakubaliana, maana yake tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya biashara na kutoa taarifa. Kwa hiyo ni kati ya wawili ama watatu tu hivi. Kwa hiyo hiyo ndio status ya thank you. Baada hapo linakuja eneo nyeti ambalo watu wengi wanalisubiri kwa hamu, nayo ni sehemu ya World Cup, kwa maana ya utambulisho wa wachezaji wapya. Tunakusudia hadi kufika mwisho wa mwezi huu wa 7 tutaanza rasmi kutambulisha mashine moja baada ya nyingine.
Hata hivyo, mashabiki na baadhi ya wanachama kindaki wa miamba hiyo ya soka maarufu barani Afrika Wanaendelea kuvutana kuhusu hoja mbalimbali, huku wengine wakiamini kuwa tangu Mangungu aingie madarakani amefeli katika kusimamia kupata mafanikio ya ndani ya klabu, hata kama kwa namba inaonyesha Simba inapanda kila kukicha.
Tunaelewa, tunatengeneza timu huku tupo kwenye malengo. Kwenye shirikisho mimi siwadai viongozi wa Simba, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Siwadai. Fainali ni hatua kubwa sana mzee wangu. Si ndio? Lakini kwenye ligi ya NBC tulikuwa bado tuna matumaini makubwa ya ubingwa. Hakuna kauli ambazo tulikuwa tunazosema tunatengeneza timu kwenye ligi ya NBC. Kwa nini sasa hivi tuende kujifichia baada ya kupoteza mchezo? Tuzungumzie mchezo. Tumezidiwa, tumepoteza kombe kwa mmiliki wa kombe. Na tukihitaji kuchukua kombe lolote ndani, lazima tuwe na timu ya kumfunga Yanga.
Lazima tuwe
na timu ya kumfunga Yanga.
Yanga hawa ukiwa kiongozi, tumefungwa mara ya kwanza. Tumefungwa mara ya pili. Tumefungwa mara ya tatu.
Ndio.
Tumefungwa mara ya nne. Tunafungwa mara ya tano.
Ndio.
Bila. Leo tumefungwa mara tano bila.
Tano bila. Mara tano bila.
Mara tano bila sisi kujibu. Tupo kwenye uongozi. Uko kwenye uongozi huo, Yanga ametudhalilisha kutufunga goli 5-1. Ambazo tunaimbiwa, tunapigiwa kelele mpaka leo. Hatuna pa kuongea. Tukiuliza mbona Pamba kafungwa 5, amepewa rushwa. Na nyinyi zile 5 mlipewa rushwa.
Wamekuja na kusema kwamba na nyinyi kama mnadai kwamba JSM anadhamini timu 8, basi na nyinyi mpo kati ya wale watu. Maana na nyinyi mnafungwa 5.
Mnafungwa 5.
3 2.
Tayari. Hatuna, yani hapo upande wa wanachama, uongozi kwa upande wa wanachama kweli wametuvua nguo.
Ndio.
Mimi ningeomba kama wanaweza huyu mwenyekiti awe mfano kwa wengine. Na kwamba sio kuondoka kwake yeye, kwamba yeye ndio kichaka peke yake.
Ndio.
Upande wa uongozi wa wanachama kuna kichaka kikubwa sana ambacho nahisi akishaondoka yeye, wako watu wengine watajivua gamba.
Shinikizo ni kubwa. Hadi sasa maandamano ya kumnyofoa Murtaza Mangungu yanaendelea kupangwa.
Si umeelewa vizuri? Yes. Tulimuomba mwanzoni kwa ustaarabu na kwa hiari yake atoke madarakani. Majibu aliyotoa yeye amesema yupo kikatiba, hawezi kutoka. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba kuna hatua tumezichukua kupitia hiyo katiba ambayo yeye pia ni mtu wa kwanza kuikanyaga katiba ya klabu ya Simba. Kwa kuonesha ameikanyaga katiba ya Simba, yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza kuivunja katiba ya Simba hiyo anasema tuifuate. Tunafahamu uongozi wa klabu ya Simba unaanzia kwenye tawi, wilaya mpaka mkoa. Leo ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam kuna mwanamke amemweka Mangungu kama mhasibu wa klabu ya Simba ambaye hata form 4 hajafika, hata kusomea uhasibu hajasomea uhasibu, ila kwa sababu ana mahusiano ya karibu ambayo mimi siyajui ni mahusiano gani, kamchukua dada kamweka na ofisi ya uhasibu ya mkoa wa Simba. Yeye na mwenyekiti wanapigana hesabu akiwa faraga kuiendesha Simba kwa ngazi ya mkoa. Ni aibu kubwa sana kwa klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora kama Simba. Yaani leo mwenyekiti Mangungu, utaratibu wa kuchagua viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya unafahamika kupitia katiba, lakini yeye kaamua kumchukua MC Magi, mwanadada mmoja ambaye anatoka kwenye tawi la Tegeta, akamchukua akamweka, kamteua kinyume na katiba kuwa mhasibu wa Simba ili iwe rahisi yeye na wao kufanya ufujaji wa rasilimali za klabu ya Simba kupitia ofisi ya mkoa. Huyo ndio mwenyekiti ambaye tunaye, ambaye yeye anasema yupo kikatiba madarakani na anasema sisi tufuate katiba. Katiba ambayo anasema tuifuate itulazimisha kuwa na wanachama 1000. Leo mwenyekiti Malinyi hapa, mzee wangu hapa ameniletea, kanikumbusha Dr. Mo, sio wanachama 1000, ni wanachama 500 saizi kwa katiba ambayo imefanywa marekebisho ya mwaka 2022, si ndio? Inasema unataka uwe na wanachama 500 hai ambao wanaweza kaorodhesha majina yao pamoja na saini zao na kadi hai za wanachama kwa ajili ya kuridhia mkutano mkuu wa dharura uitwe na mwenyekiti na genge lake waondoke madarakani. Sisi tumefuata katiba hii hapa, mzee Malinyi, hii ndio huwa anatuchapiaga hii. Yes, katiba yenyewe ndio hii, waoneshe waandishi habari waione, ndio hiyo hapo ipo, tunaisoma vizuri, tumeielewa, tumefanya hatua na hao wanachama hai tumepata 2400 mpaka dakika hii. Sasa kama nafikiri sisi hatuko serious na hili jambo, ni wapiga kelele.
Yes. Ibara ya 24 ibara ya 24 ya akidi ya klabu ya Simba inasema maamuzi ya mkutano mkuu yatakuwa halali wakati watakaopitishwa kwa wingi kura zaidi ya 50, 50% plus moja za wanachama waliohudhuria wenye haki ya kupiga kura bila kuathiri aya ya pili ya ibara hii. Mkutano mkuu utakuwa ni halali endapo utahudhuriwa na wajumbe wasiopungua 500, ni wajumbe 500. Endapo idadi hiyo ya wajumbe haitafikiwa, basi mkutano mkuu utaendelea siku inayofuata. Na hata kama idadi ya wajumbe haitofika 500, iwapo hakidi haikutumia, mkutano mkuu utafanyika siku inayofuata kwa ajenda zile zile. Katika mkutano mkuu huo hakutahitajika akidi isipokuwa kama kuna ajenda ya marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club, uteuzi wa watendaji, kufukuzwa kwa mjumbe mmoja au wengi katika chombo cha Simba Sports Club. Katiba hii hapa. Hii ndio katiba ambayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amekuwa akituchapia sisi ambao tunapinga utawala wake.
Licha ya lawama, maandamano na kampeni za mitandaoni zinazoelekezwa kwake, mwenyekiti Mangungu ameendelea kusimama imara katika nafasi yake, akionyesha msimamo usioyumba wa kutojiuzulu.
Sasa itakuwa hamna haja mie kusema kwamba tutazungumza wakati ukifika. Wewe unataka kujua na wakati. Asanteni sana.
Wanapata na wasiwasi, wanasema wanategemea.
Nani ambaye ana wasiwasi?
Mashabiki na wadau wa Simba.
Mashabiki wa Simba hawana wasiwasi Ukiona mtu ana wasiwasi, huyo sio mshabiki wa Simba, atakuwa mshabiki wa timu nyingine.
kuhusiana na mchezo.
Mwenyekiti.
Amejipaka rangi. Naam.
Hali hii imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wapenzi wa soka nchini Tanzania. Ni nini hasa kinachomtia kiburi kiongozi huyu kuendelea kushikilia madaraka licha ya upinzani mkubwa? Kwanza kabisa, katiba ya club inatajwa kuwa ngome kuu inayomlinda Mangungu. Kwa mujibu wa baadhi ya wanachama na wachambuzi wa masuala ya michezo, mfumo wa sasa wa uendeshaji wa Simba baada ya mabadiliko ya kimfumo kutoka klabu ya wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa umempa mwenyekiti mamlaka kikatiba ambayo si rahisi kupingwa kirahisi na wanachama au mashabiki tu. Katiba hiyo inaweka utaratibu maalum wa kumwondoa kiongozi ambao sio rahisi kufikiwa bila hoja za msingi na utaratibu rasmi wa kisheria na kikao cha uamuzi. Pili, kujiamini kwake binafsi na msimamo wa kisiasa wa kiuongozi. Vyote hivyo vinaonekana kama sababu nyingine. Mangungu anaendelea kuonyesha kujiamini kuwa bado ana mchango wa kutoa katika maendeleo ya klabu ya Simba licha ya changamoto zilizopo. Huenda anaamini kuwa matatizo ya Simba si matokeo ya uongozi wake pekee, bali ni sehemu ya mchakato wa mpito wa klabu inayobadilika kutoka mfumo wa kizamani hadi mfumo wa kisasa wa uendeshaji wa kisasa. Tatu, maslahi binafsi na nguvu ya kisiasa ndani ya klabu huenda pia ni sababu. Kuongoza klabu kubwa kama Simba kunaambatana na heshima, ushawishi mkubwa wa kijamii na fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa hali hiyo, kujiuzulu kunaweza kumaanisha kupoteza nafasi na ushawishi ambao ni vigumu kuachwa kwa urahisi. Aidha, kuna tetesi kuwa baadhi ya watu wenye ushawishi ndani ya klabu bado wanamuunga mkono na hivyo kumtia moyo kuendelea na nafasi hiyo licha ya presha kutoka kwa wapenzi wa timu.
Kwa sababu anatumika. Kwa sababu anatumika. Kama anatumika kwenye hili kwa njia ya Simba, kwa sababu ya jambo lake mwezi wa 10, atuache, tunamuomba atuache. Alichofuata Simba tayari ameshakamilisha. Alichotumwa na Yanga kazi ameshaikamilisha mara 5 jana. Tunamuomba kwa usalama tu. Kwa usalama atuachie timu, aache timu, tufanye tuchague viongozi wengine waje tufanye kazi.
Kwa experience yako ni kweli kwamba huku kwenye vilabu, kwenye mashirikisho, tunapata viongozi wengi ambao sio watu ambao wanapenda sana mpira, ila wanaingia kwenye hayo moshi, kwenye shirikisho, kwenye vilabu kwa sababu ya interest zao binafsi, kwamba kuna vitu wanavitaka wakiwa na status, labda ni akiwa mwenyekiti wa Simba au akiwa labda mjumbe wa pale TFF au rais wa TFF. Kuna vitu, kuna sehemu anaweza kwenda kirahisi na kupata vitu fulani labda pengine.
Sasa unajua kila mtu ni tofauti na kila mtu ana malengo tofauti. Mimi binafsi ni mtu wa mpira na watu wanasikia mimi natafuta si ubunge, si kitu gani au chochote kile. Na utasikia kwenye mpira, si kwenye mpira tumecheza mpira hatuna mdhamini, hatuna pesa. Sisi kwa pesa zetu.
Tunachangishana, tunasajili.
Vile vile mwenyekiti anaweza kuwa anaamini kwamba upinzani dhidi yake unatokana na siasa za ndani ya klabu ambazo hujengwa na makundi yenye malengo yao binafsi. Katika hali kama hiyo, anaweza kudharau kelele za nje kwa kuziona kama propaganda zinazolenga kumshusha kisiasa, sio kwa maslahi halisi ya klabu. Mwisho, ni wazi kwamba uwepo wa mgawanyiko wa kimuundo kati ya bodi ya wakurugenzi, wanachama na mashabiki unatoa mwanya kwa viongozi kama Murtaza Mangungu kuendelea kushikilia madaraka bila hofu ya kuondolewa kwa urahisi. Mashabiki wengi hawana mamlaka ya moja kwa moja ya kumwondoa mwenyekiti, jambo linalopelekea harakati zao kuishia kwenye kelele zisizo na matokeo ya haraka.
Simba mtokoza heshima. Haiwezekani jana usiku ndo atoe taarifa kwa umma. Sisi mashabiki tuna mambo yetu, tuna vitu vyetu, tuna mababu zetu, tuna mabibi zetu, tuna nguvu zetu, tuna maisha yetu tunayoamini. Nguvu yetu mechi ya leo mashabiki imekosekana. Taarifa kwa umma imetoka saa 7 za usiku jana, wakati mpaka tunalala tunaamini mechi hakuna. Tumekuja leo kuwasapoti. Kwanza tumekuja kuisapoti nchi kwamba ina jambo kubwa la mashindano makubwa barani Afrika. Kama kusingekuwa na mashindano makubwa, mashabiki wa Simba leo tusingeonekana uwanjani.
Kwa kumalizia, msimamo wa mwenyekiti Murtaza Mangungu kuto kujiuzulu licha ya kelele nyingi kutoka kwa mashabiki na wanachama ni zao la mchanganyiko wa kinga kikatiba, kujiamini binafsi, maslahi ya kisiasa na kijamii, pamoja na mapungufu ya kimuundo ndani ya klabu ya Simba. Ili Simba ifikie mafanikio ya kweli, kunahitajika mabadiliko ya kweli ya kiutawala, ushirikishwaji wa wanachama kwa dhati na kuweka mbele maslahi ya timu kuliko ya watu binafsi.